Ndugu zangu, ni mimi Dr. Maganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala. Nimekuja na somo langu pendwa, somo langu zuri la pete hii yenye kito cha kifalme. Pete hii ina uwezo mkubwa na ina nguvu kubwa sana. Uhalisia wa pete hii imezungukwa na majini saba. Uhalisia wa pete hii imezungukwa na majini saba. Ili iweze kukupa mafanikio pete hii, huwezi kwenda kwa sonala ukaichukua na ukaiweka katika kidole chako ikakupa mafanikio. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Ili iweze kukupa mafanikio, kuna maombi maalum, kuna dua maalum, kuna mafusho maalum. Ni lazima upate ambari jini, upate mafusho mazuri ya kuweza kuifusha hii dawa, hii pete, ili iweze kukupa mvuto au kukupa mafanikio ambayo unataka. Uhalisia wa pete hii inazungukwa na majini saba. Endapo ukipata ambari jini, basi umekwenda kufungua milango ya majini wote ambao unataka kuwaalika katika pete yako, ili iweze kukupa nguvu ya kinyota, iweze kukupa nguvu ya kiroho, iweze kukupa nguvu katika mafanikio yako. Lakini pete hii asili yake na uzuri na sifa zake, hata kama unahitaji kupandishwa cheo, unahitaji kuongezewa mshahara kazini, endapo ukiwa na pete yenye kito hiki cha kifalme, basi ni rahisi sana kuweza kupata mafanikio hayo. Ni rahisi sana kuongezwa mshahara, ni rahisi sana kupandishwa cheo. Lakini vile vile hata katika masuala ya mahusiano, basi utakuwa na mvuto mzuri. Katika masuala ya biashara utakuwa na mvuto mzuri wa kuvuta mali, wa kuvuta utajiri, kwa sababu tayari utakuwa umeshawaalika majini saba katika pete hii yenye kito cha kifalme. Ni mimi Dr. Maganga, ni mtabibu au mtafiti wa tiba asili. Nimekuwa nikieleza sifa nyingi katika pete aina mbalimbali. Nimekuwa nikieleza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaitumia pete na ukaweza kukupa mafanikio. Cha kwanza kabisa, hakikisha nyota yako ikiwa iko safi. Hakikisha mwili wako usiwe na mazonge aina yoyote, usiwe na vifungo aina yoyote, usiwe na mikosi aina yoyote. Basi ni rahisi sana kuweza kupata mafanikio katika pete. Mtu asikudanganye kwamba ukivaa pete haikupi mafanikio, hakuna. Na wala mtu asije akakudanganya kwamba pete unaweza ukaivaa kidoleni kwako pasipokuwa na maombi yoyote au dua yoyote ile kwa niaba ya kualika majini hao ili waweze kukupa mafanikio, eti itakupa mafanikio. Hakuna. Lakini ni rahisi kupata mafanikio endapo ukifanya dua maalum kwa niaba ya kufungua milango za majini hawa ili waweze kukupa mafanikio. Ndugu yangu, katika maombi yako usije ukaomba maombi mabaya, kwa sababu utakapoomba maombi mabaya yatakulazimu kuweza kufanya kutoa kafara, na haitakiwi utoe kafara. Hii inaendana na nyota yako, hii inaendana na mizimu yako, hii inaendana na wewe jinsi ulivyo. Haihitaji kafara ya damu aina yoyote, bali hii itakupa mvuto kutumia nyota yako, itakupa mwanga, itakupa utajiri kupitia nyota yako hiyo hiyo. Ndiyo pete za kifalume zilikuwa zinatumika kwa namna hiyo. Mtu asikuongopee kwamba ni lazima utoe kafara ndio uweze kupata mafanikio. Hapana. Ni mimi Dr. Maganga, niko Dar es Salaam. Mikoani unahitaji kupata pete, uko nchi za nje unahitaji kupata pete, ni kufanya tu mawasiliano na mimi. Licha ya hivyo, tunatoa tiba aina mbalimbali, tunatoa tiba ya maradhi aina mbalimbali. Fanya mawasiliano nami kupitia namba yangu nitakayoiweka caption, basi utapata faida nyingi kutokana na vitu kama hivyo. Kuna dawa aina mbalimbali za kumvuta mpenzi, kumrudisha mpenzi, kusafisha nyota na